Show and this is Natty Starlet. I hope you had a very great weekend na sasa inakwenda kuisha. Tomorrow it's gonna be Monday and we have to refresh our minds so that we can start afresh on Monday. Ninawakaribisha sana. Leo tutakwenda kushare love tip. Tutaenda kuangalia vitu vya kufanya ili uweze kuimprove yourself. Tutaangalia message from an inspirational woman. Na lastly tutashare neno la wiki. Karibu sana. Ili kuweza kuimprove yourself, kwanza use your time properly. Using your time properly maana yake limit vitu ambavyo vinakupotezea sana muda. For example, TV time au social media. Kitu cha pili, make sure ndani ya wiki una workout, unafanya mazoezi at least twice au mara tatu. Soma kitabu au take any course, soma kitu chochote ambacho unakipenda labda au anything ambacho kinaweza kukuongezea knowledge au ukajifunza lugha mpya. Na siku hizi the good thing ni kwamba tuna online classes, unaweza ukasoma online classes na for free. For example, in YouTube unaweza ukapata access to courses tofauti tofauti na for free kabisa. Kitu kingine, jifunze kuishi na watu wagumu au difficult people. Difficult people ni watu ambao, yani kuna watu ambao unaishi nao au wako katika mazingira yako na wana character ambayo it somehow affects au it somehow irritates you. Kwa hiyo ujifunze kuishi na hao watu, kwa sababu usipojifunza kuishi vizuri na hao watu utakuwa unapata stress kwa vitu ambavyo havina msingi. Kwa hiyo it's better ukajifunza kuishi na hao difficult people and then just mind your business and everything will be smooth. Mwisho, tengeneza lengo, andika hilo lengo lako, then andika njia za kuweza kulitimiza hilo lengo. Na uhakikishe kila siku unafanya kitu cha kusogeza karibu zaidi na lengo lako ili uweze kulitimiza. Kila siku ufanye kitu cha kusogeza karibu zaidi na lengo lako.
So it's 2019 and it's a year to spread a lot of love. It's about time we empowered each other as women. I'm not trying to be motivational or inspirational. I'm just trying to spread love, all the positive vibes, because God put us here to live a beautiful life. It's a life with purpose. So let's live it.
Ingawa anasema kwamba sio inspirational wala kitu motivational, lakini that should be inspiring to us, that should motivate us, especially us as women. Usisikilize opinion ya mtu in your life. Your life is your life na opinions za watu doesn't matter. People will always give opinions, lakini they should not affect you, and they should not affect you and your goals. They should not affect you and your life. Fall in love with a person who loves your madness, not an idiot who wants to change you. Inamaanisha kwamba mpende mtu ambaye anakupenda jinsi wewe ulivyo. Kama wewe you are crazy, he likes that. Kama you are crazy, she likes that. Just mpende mtu ambaye anapenda personality yako. Sio mtu ambaye anataka utoke nje ya kuwa wewe. Sio mtu ambaye anataka uwe na character ambayo sio yako au uwe na character ambayo anaitaka yeye. So fall in love with a person who loves you for who you are, in other words.
Neno letu la wiki hii linasema kwamba nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Neno linatoka Ufunuo sura ya 12 mstari wa 11. Kwa hiyo ni neno ambalo tunatakiwa tulitafakari as we go through the week. Ni neno la kutuongoza wiki nzima, kulimeditate.
Thank you so much for watching the show. Nawapenda sana. Until next week. Bye bye.